Amekamatwa pia mhalifu ambaye ni sugu wa kugushi nyaraka mbalimbali za serikali na zile ambazo sio za serikali kwa nia ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kuchafua taswira ya serikali. Mhalifu huyu amejulikana kwa jina la Mohamed Mussa Mohamed maarufu kama Kibosile. Amekutwa akiwa na hati za kusafiria zaidi ya 130, lakini pia akiwa na nyaraka mbalimbali za kugushi za ofisi mbalimbali za serikali pamoja na mihuri mbalimbali ya kugushi kwa lengo la kuzidanganya taasisi mbalimbali ambazo zinahitajika kuwa moja ya vigezo aidha vya kusafiri au kupata hati hizo. Mtuhumiwa huyu amekutwa na mihuri mbalimbali, lakini pia kadi mbalimbali za kugushi za taasisi za kifedha kama CRDB na NMB kwa lengo la kuzidanganya taasisi zinazozitaka nyaraka hizo ili wahusika waweze kupata mahitaji yao. Natoa onyo kwa wahalifu wote ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kwamba kabla hawajafanya hayo wanayotaka mara tatu, kwa sababu madhara ya vitendo vya kihalifu na ufuatiliaji tumeojipanga katika kipindi hiki yanaweza kumweka mhalifu katika hasara kubwa ambayo sisi wakati wa utekelezaji wa kazi yetu, nasisitiza, tutatumia sheria kuhakikisha watu wema wanaendelea kuwa salama.